Ongezeka kwa spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kumrithi Rais William Ruto mwaka 2032, huku viongozi wa magharibi mwa Kenya wakimuunga mkono. Akizungumza Likuyani, msaidizi wa Rais Ruto Farouk Kibet alisifu uwezo wa uongozi na uzoefu wa Wetangula, akisema anafaa kuwa rais wa sita wa Kenya. Hata hivyo, Wetangula aliwahimiza Wakenya kumuunga mkono Ruto kwa muhula wa pili mwaka 2027, akitaja miradi ya maendeleo na mageuzi. Pia alilaani uhalifu wa kisiasa na kuhimiza umoja, usajili wa wapiga kura na uchaguzi wa amani.
Emphasize that women in politics are the ones who are most affected with the culture of goonism that we are seeing has grown and is cropping up in counties like Homa Bay, where SJL has also tried to do another training. We are calling upon all stakeholders, those who are involved in matter security in this country, please be assure women that they are going to be facing an environment that is free from violence.
Na niambie tu serikali, wale akina mama wako kwa uongozi saa hii na wenye wamekomaa kwa hiyo uongozi, tafadhali wacheni kukua ati nyinyi ndio mna incite watu kupigana kwa mikutano ya kisiasa.